Hivyo mvulana wenye nyumba kwani umempendea nini?
Yaani Mungu kunipa ndugu kama wewe naona kama mtihani.
Afu mimi nilifikiria una akili, kumbe mpuuzi eh. Sasa kama aliyojenga mwenyewe kashafariki, is dead is fine, is a fix. Tumebakia sisi tunatuuze nyumba. Wewe nyumba unakufa nayo hii. Nyumba unakufa nayo, usinikodole macho kama jinsi kapigwa loki.
Haya, kama umejenga yeye nyumba kwa mikono yako wewe miwili ulokaa nayo hapo utauza.
Wewe.
Mwewe lione kwanza. Makata kama mako kulea vibaya sio kutafuta kazi. Yo. Mimi usinishirikishe mizambi yako ya ajabu ajabu, litizame macho yake. Kaa ndugu. Una haya.
Hebu tuuze nyumba tubadilishe system ya maisha. Unaangalia nini kwako hapa? Nenda kwa mumeo.
Toka hapa lione.
Nenda kwa mumeo.
Sikiliza, tia akilini kwako. Usifanye videvu kama beberu. Nyumba haiuzwi. Lione vile sura yake mijicho.
Wewe nenda kwa mumeo, sio kwako hapa. Hata aibu huoni.
Yaani mtoto kama nyinyi bora wa mama wengine wanawaua tangu wadogo, msizaliwe. Lione vile. Liangalie kibwenzi chake. Linashindwa kufanya kazi. Yo. Afanye kazi huko.
Na akili kweli, mimi nalipa mchongo wa hela. Sasa mimi namuuza mama yake na yeye mwenyewe namuuzia humu.
Wewe unajua kama Limbaba si katuachia nyumba, katuachia mali.
Hilo nalitambua, katuachia pamoja na hii nyumba.
Sasa basi, mimi ile swala la wewe kuuza hii nyumba niko tayari.
Eh? Afu unanitania wewe. Wewe sio kawa unanipima unajua.
Hapana kaka, sikupimi. Niko tayari kwa sababu haiwezekani hivi mpaka leo mimi na chumba kimoja hiki na mama yangu. Humu ndani kwa vyumba hivi viwili tu. Sasa kwa nini hii nyumba isiuzwe, kila mtu akatafute pa kuishi? Wewe utakuwa na maisha yako, mimi nitakuwa na maisha yangu. Mimi kaka niko tayari. Hii nyumba hata sasa hivi tafuta mteja. Mimi siwezi, ila ndio maana nimekuita wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume. Mambo yote nakuachia wewe.
Yaani unajua siku zote mimi nilikuwa nakuona kama mpumbavu. Lakini leo nakuona, yani nakuona mwenye akili timamu kabisa, tena umetimia. Na hilo ndio jambo nilikuwa nasubiria mimi kutoka kwako.
Basi mimi niko tayari.
Sasa nisikilize. Kuna umuhimu wa kumshirikisha mama hapa?
Ehe, hapo sasa mama lazima tumwambie. Kwa sababu unajua mama mwenyewe yule. Ndio tukamzunguka akaja akaturuka. Yaani kumwambia lazima tumwambie kwamba sisi hii ni haki yetu na lazima sisi haki yetu tugawane. Kama inawezekana mwite mama, wewe mtoto wa kiume, kaza. Mwite mama sasa hivi tumwambie. Kila mtu afina chake.
Mama. Mama.
Alizunguka huko nyuma sio katokea hapa.
Mama.
Mmekaa kama wale watu mnaipendana sana eh. Haya niambie.
Mama bwana, kuna issue nataka tukwambie hapa. Mimi nimekaa na dada yangu tumejadiliana kuhusu swala zima la maisha. Na wewe mwenyewe unaelewa sisi tulivyo tunaishi vipi. Mambo yalivyokuwa magumu yametutaiti. Kwa hiyo mimi nilijadiliana na dada yangu hapa kuhusu masuala hii nyumba. Kwa hiyo tumeona kama vipi nyumba tuiuze ili mwenye chaka lake aende kwenye chaka lake, mwenye biashara yake afanye biashara zake, ili mambo mengine kuweka sawa. Tukaona bora tukushirikishe nawe mama yetu kwenye swala kuuza hii nyumba. Sababu ndio nyumba pekee ambayo ilobaki, ndio urithi wetu tunaotegemea. Hiyo sura ulikuwa unalionaje?
Yaani hapo umenichokoza katika akili. Nyumba uiuze. Katika akili zenu mmekaa hapo kama mnadiscuss kuuza hii nyumba, si ndio?
Ni hilo tu mama. Mbona jambo simple tu, simple tu. Na wateja washapatikana tayari.
Halafu mimi mnaniweka wapi?
Yaani wewe pa kukaa mamangu tumeshajadiliana hapa, pa kukaa kupo.
Uzwi.
Mama, kuhusu kukaa wewe, yaani wewe usikuumize kichwa. Mimi utakaa na mimi mama yangu, mimi siwezi kukutupa wewe. Mwache kaka katafute maisha yake. Ila mimi siwezi kukutupa, mimi nitakaa na wewe.
Umeona?
Mimi siwezi kukutupa, yeye ni mama yangu, mimi nitamwachia nani?
Hivi mnaacha kutafuta kazi mkafanye, huyu akafanya mambo yake, aolewe huko. Akili yenu mtafute hii nyumba yangu muiuze. Wakuuza hapa baba yenu angekuwepo, wakuuza hapa ni mimi mwenyewe. Nyinyi mkatafute kazi ili muweze kufanya mambo yenu yote. Mimi nyumba yangu siuzi.
Kwani mama hii nyumba ni ya nani?
Siuzi sasa.
Si ulisi wetu.
Sitaki. Mbona mnalisi kabla sijafa?
Kia Mungu alai. Wewe mama unajua tunakuheshimu kama mama yetu. Na ndio maana hili jambo tumekushirikisha wewe, lengo tupe majibu mazuri. Sasa unatupayukia tena, maana si nyumba yangu. Nyumba ni ya kwetu, ni ya ulisi wa wote.
Ndio siuzi nyumba yangu.
Si ya kwetu, watoto ya ulisi au ya nani?
Na tuko wawili tu mama.
Sasa unazuia kitu gani wewe mama?
Kwa hiyo mnanilisi sijafa, si ndio?
Afu huyu mama vipi mama kama mwanga huyu? Huyu mama mwanga nini huyu?
Nyi watoto msinichanganye. Naombeeni kuuza nyumba yangu sitaki. Kuanzia leo kwanza kila mtu atafute maisha yake.
Sasa unaweka ugumu gani hapa mama, tuuze nyumba tufanye maisha mengine?
Mbavu nyinyi.
Wish.
Msinichanganye, wewe na kakako msinichanganye, naombeeni nyumba yangu haiuzwi. Sawa? Haiuzwi kabisa hii nyumba.
Kwani mama unaweka ugumu wapi hapa? Shida iko wapi? Huyu mama atakuwa mchawi huyu nakwambia. Huyu mwanga huyu kabisa. Sasa unaweka ugumu wa nini hapa, tuuze nyumba kila mtu akafanye mambo yake? Ndio maana mimi nilikwambia kushirikisha mama, mbona iliyotokea? Mbona iliyotokea?
Mwambie.
Tumwambie kitu gani? Angalia iliyotokea sasa. Acha ujinga wewe. Utakaa hapa maisha yako yote nakwambia.
Unalaumu mimi tena nimefanyaje sasa? Kukuita au kujadili hayo mambo? Yaani sijui ukoje, mimi nimekuita hapa tukupe la maana, unaweza kutaka kugombana na mimi.
Hivi wewe dada, hizo habari za kujipula mapema hivi, unajipodoa podoa utaacha lini?
Wewe inakumani?
Huo ni ulimbukeni. Hebu badilika basi.
Kana nakelekwa, unakelekwa eh? Yaani unakuona unavyoamanika yani. Hapo nisikilize. Mimi leo kugombana nawe sitaki.
Mimi nakwambia ukweli, badilika. Hiyo sio staili hiyo, sio maisha hayo. Unaacha kumsaidia kazi mama ndani humu, masuala ya kupika, masuala ya kuosha vyombo, unajipula hapa. Maana yake nini? Afu dada, kitu kingine, wewe saizi hapa nyumbani unatakiwa ushatoka hapa nyumbani saizi.
Hii?
Wewe mpaka sasa unang'ang'ania nyumbani, tafuta mwanaume ukaolewe, ukaishi naye, acha maisha kukaa nyumbani.
Nitoka niende wapi sasa?
Siku mwanaume, tafuta mwanaume ukae naye, ufanye naye maisha.
Yaani kumbe nilichokugundua unapenda sana kugombana na mimi. Umenikuta nimekaa zangu hapa baridi, umeanza kunitibua. Wewe unapenda sana kugombana na mimi. Nimeshakujua. Yaani huoni raha. Mwanamume mzima unagubu lione vile. Alafu ngoja nikwambie kitu. Hivyo ulivyo mzuri, mama amekuzaa mzuri. Kakaangu kama Mwarabu mama alivyokuzaa. Eh? Kile kimwanamke chenye kipini hapa kama kamasi umeking'ang'ania. Kina kupotezea rada zako zote.
Yaani ukitaka niendelee kukuheshimu, usiongelee habari za mke wangu. Tutagombana. Tutatibuana vizuri tu, nakwambia ukweli. Yaani tuongelee mambo ya maisha.
Kama unanisikiza mimi ndugu yako, yule mwanamke achana naye. Ni mdangaji, atakuua yule. Atakufisha mapempas nani?
Mke wangu ndo atakayenivisha mimi nepi, wala sio wewe. Alafu na kitu kingine, kama mke wangu ni malaya au ni mdangaji, na wewe pia ni mdangaji, ni malaya vile vile. Alafu hizi tabia, wewe utaacha lini kumchukia wifi yako?
Kwa hiyo ataacha kwenda kudanga je kuvisha mapempas, si ndio?
Dada, tuongee mambo mengine, tusiongee mambo ya mke wangu.
Na kuingia akilini wewe.
Yaache kama yalivyo. Nakuomba. Kwa hiyo usiingilie habari za mwanamke wangu, mwache kama alivyo. Alafu kitu kingine, mimi nilijua labda utakuja hapa tuongelee habari za maisha. Tuongelee utumbo. Unamkanyagia wifi yako. Hizo ndo habari za maisha. Ndio maana uendelee na utabaki nyumbani hapa hapa, nakwambia utasotea hapa, utaolewa wewe.
Mwanamke mpaka mwanamke mpaka mwanamume wifi yake anapita naye, wewe umemng'ang'ania. Umepewa nini wewe? Umelishwa nini? Ai.
Hebu acha ushamba basi, badilika.
Kwenda bwana, usiniharibie siku mimi hapa saa hizi. Wewe mbona uondoki? Wewe mbona uondoki? Toka hapo usinichanganye.
Mwanangu, Kuna kitu unachonifurahisha mimi kama sasa unapokuja. Maanake vile vichenji chenji vile eh? Alafu pia unaponiletea vijola najisikia raha mimi. Hata siwezi kukuambia kitu mwanangu, nakupenda.
Ndio mambo yako nataka wewe. Niazime basi simu yako mara moja, kuna kitu hapa nataka nipate hela kula chapo.
Ngoja nilikuwa nasoma soma kimessage. Haya.
Je, nimpigie hapa mtu.
Hello.
Mambo.
Oh, poa mpenzi, vipi?
Safi, uko poa?
Ah, niko poa, niambie.
Safi uko?
Oh, niko nyumbani hapa nikitulia.
Mwenzako mimi nimekutafuta na shida na 20,000.
Aha.
Mimi
Upo wapi?
nipo nyumbani.
Okay, sawa basi. Nakuletea. Nakutumia.
Nakuja kuchukua mwenyewe.
Okay, poa, haina shida.
Haya.
Mama.
Oh, mwanangu karibu.
Kumbe upo. Mama. Huyu kidudu mtu hapa kifuata nini mama? Kwa hiyo huyu adui unamkumbatia, si ndio?
Wewe utaniambia juu ya adui?